Mheshimiwa ambaye ni mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimie. Hujambo? Natumai umzima, ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika mwendelezo wa matukio, ni kuhabarishe yale ambayo yanaendelea kushuhudiwa katika eneo bunge wakilishi la Emurua Dikirr. Vile mnajua, leo siku ya Alhamisi tarehe 14 mwezi wa 5, uchaguzi mdogo ulifanyika katika eneo bunge wakilishi la Emurua Dikirr baada ya Johana Ng'eno kuaga dunia. Sasa kile ambacho kinashuhudiwa huwezi kuamini. Wana UDA wameanza kulia, huku ikidaiwa kwamba anayeongoza sasa hivi sio mwingine ila tu ni mwandani wa Rigathi Gachagua ambaye anaitwa Vincent Rotich, kulingana na habari ambazo zimetufikia katika meza yetu ya habari, jambo ambalo limeweza kusababisha vilio kutana katika eneo bunge wakilishi la Emurua Dikirr. Unapotazama hapo hewani, breaking news ambazo zimetufikia hapa za NPSN News zinasema hivi: The IEBC should act swiftly and cancel Emurua Dikirr by election now. Mumie, kura hapa ni wizi. DCP wanaiba kura hapa hadharani. Huyu ambaye amezungumza ni David Keter, vile inadaiwa UDA aspirant Emurua Dikirr. Sasa mambo yameripuka kwa ground. Kulikuwa na kinyang'anyiro kikubwa leo kati ya UDA na chama cha Rigathi Gachagua DCP. UDA wameanza kulia mapema kabla ya uchaguzi kuanza siku ya leo rasmi. Mjane ambaye ni mke wa mwenda zake mbunge wa Emurua Dikirr Johana Ng'eno aliwaambia, mkichagua mtu wa DCP wa chama hiki kingine mutateseka. Tusikize vile alikuwa anatoa vitisho kwamba watateseka ikiwa watachagua mtu mwingine kando na UDA.
Na mkienda hiyo chama ingine, siwadanganyi, tutateseka. Hakuna kitu tutapata huko, tutateseka sana, tutateseka ile mjaiona. But all in all, I wish you the best. I wish them.
Sasa umesikiza, kabla nizame kwa undani, nashukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Lakini kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi a like. Na ikiwa hauja subscribe, naomba tu ukaweze kusubscribe na uwashe kengele ili kuendelea kupata taarifa hizi kemkem kila wakati. Without wasting your time, back to our analysis. Sasa UDA na DCP ni vyama vya kisiasa ambavyo vinatazamiwa katika kinyang'anyiro katika eneo bunge wakilishi la Emurua Dikirr. Vincent Rotich wa DCP ndiye anaongoza sasa hivi, vile tumepata taarifa, na UDA David Keter akiwa nambari ya pili. Sasa mumesikia mjane huyu wa Johana Ng'eno alikuwa analia wakati uchaguzi ulikuwa unaendelea, huku akisema mtateseka mkichagua mtu wa chama kingine tofauti na UDA. Sasa nataka tuchanganue kwa undani kwa nini UDA wanalia kwamba huenda DCP itashinda uchaguzi mdogo katika eneo bunge wakilishi la Emurua Dikirr. Point number 1, Rigathi Gachagua factor. Gachagua is a political scientist. Akishinda atatumia nafasi hiyo kuzika UDA katika kaburi la sahau. Atatumia nafasi hiyo kuhakikisha ya kwamba makali ya UDA yamedidimia vile amehakikisha yamedidimia katika eneo la Mlima Kenya. Ndio maana wameanza kulia mapema, kwa sababu Rigathi Gachagua ataongezewa ponga points haswa kwa chama cha DCP, na katika uchaguzi ujao wa 2027 huenda wengi watahamia chama hicho ikiwa UDA ambacho ni chama tawala kitashindwa katika uchaguzi huu mdogo. Tunasubiri, tupo papa hapa hadi mida ya saa 6 saa 7 usiku tuhakikishe kwamba tumewahabarisha kile ambacho tume ya mipaka na uchaguzi humu nchini IEBC inaenda kutangaza. Lakini kulingana na habari ambazo tuko nazo, huenda DCP Ikaweze kushinda. Namba 2, kwa nini wanalia kwamba huenda watapoteza? Namba 2, aibu kwa Rais William Ruto. Ikiwa UDA itashindwa, itaonekana aibu kubwa. Hao wengine walikuwa wanafanya kampeni, wale walitumwa kina wandani wa Ruto kufanya kampeni katika eneo bunge wakilishi la Emurua Dikirr. Majibu ni watatoa wapi ya kurejesha kule Ikulu kwamba tumeshindwa? Mulitumwa kwa ground kufanya kampeni na sasa mumerudi pasipo shinda. Hii ni nini? Kwa sababu Emurua Dikirr inapatikana katika kaunti ya Narok. Narok ni miongoni mwa kaunti ambazo ziko katika eneo lile la Bonde la Ufa. Kwa hivyo itakuwa aibu kubwa ya kisiasa ikiwa Ruto atashindwa katika eneo bunge wakilishi la Emurua Dikirr. Ikumbukwe mbunge ambaye aliaga dunia alichaguliwa kupitia chama cha UDA. Kwa hivyo lazima wahakikishe ya kwamba wamechukua kiti hiki, lakini vile hali inavyoonekana ni hatari tena zaidi. Kwa nini huenda wakazi na wapiga kura wa eneo bunge wakilishi la Emurua Dikirr wamechagua ama waliamua kumpigia kura kwa wingi Vincent Rotich wa DCP? Ni kwa sababu ya ahadi kutotimizwa. Najua kuna ahadi nyingi ambazo zimekuwa zikitolewa hapa na pale, lakini kufikia sasa bado kutimizwa. Kama ni ujenzi wa barabara, kama ni kuunganisha stima, kama ni maji, kama ni shule kushughulikiwa. Sasa kuna baadhi ya miradi ya maendeleo ambayo bado haijatimizwa kufikia sasa. Huenda hawa waliamua ya kwamba kupanga foleni kuhakikisha ya kwamba kutuma majibu, usipotimiza ahadi zile ambazo umekuwa ukizitoa, na sisi tuna majibu yetu, na hii itaonyesha vile kura zinaenda kupigwa katika uchaguzi ujao wa 2027. Kwa hivyo kura hizi ni kama kipimo, tunatarajia kuona nani anaenda kushinda. Sasa hivi tunaendelea kufuatilia taarifa hizi kwa kina ili tuweze kuhabarisha kwa undani. Ikumbukwe ya kwamba tarehe 16 mwezi wa 7 kutakuwa na uchaguzi mdogo katika eneo bunge wakilishi la Ol Kalou. Ikumbukwe ya kwamba wakati walikuwa wanafanya kura za mchujo, UDA waliojitokeza kumchagua nani anaenda kupeperusha bendera walikuwa wachache, idadi yao ilikuwa 8,000, lakini siku iliyofuata DCP walikuwa zaidi ya 23,000, kumaanisha walisusia kumchagua wa UDA. Watu hawakujitokeza kwa sababu kwa kile ambacho wanaamini ni usaliti mkubwa wa kisiasa katika eneo la Mlima Kenya baada ya Rigathi Gachagua kufukuzwa kutoka serikali ambayo alikuwa amechaguliwa pamoja na Rais William Ruto katika uchaguzi uliopita wa mwaka 2022. What do you think? Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by smashing the subscribe button that is down here once you are. Now remember to turn on the notification bell so that the moment we upload any video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded any video clip to watch. Remember to share our content always with WhatsApp groups and on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed, ladies and gentlemen. Let's meet in the next video. Bye bye.